Kwa 100%. Kwa hiyo nimeona nianze na hayo kwa sababu ndio tunaonana nanyi kwa mara ya kwanza. La sivyo leo hapa mnavyoita Mheshimiwa Spika, pengine ingekuwa ngumu kusema hivyo kama sikupita kwenye haya ambayo nayasema sasa. Lakini pia niwashukuru ninyi kwa ujumla wenu kwa kazi nzuri mnayofanya, kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa sisi kama bunge, sisi kama mhimili mmojawapo wa nchi hii. Sasa leo tumeitana hapa na hakuna mmoja aliyekuwa anafahamu kwamba ni nini kitatokea, lakini niseme baada ya uchaguzi nilipata maombi kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikitaka kuja kuzungumza nami. Sasa kwa sababu vyombo vya habari nchini kwetu hapa ni vingi na kila chombo cha habari kina namna yake, kinataka kuuliza maswali, na kwa sababu sikutaka kuweka mazingira ambayo chombo kimoja kitakuwa kimesha nihoji alafu vingine vyote sasa vikajikuta havipati nafasi, isingekuwa inaleta picha nzuri pengine kwa vyombo vingine vingeona kama ni vinyonge hivi kwamba kwa nini sisi kila tukiomba hatukubali, lakini tumeona wenzetu namna hii. Sasa nikaona yale ambayo ni ya jumla na yale ambayo ni mahususi kwa chombo fulani cha habari, basi leo tutapata hiyo fursa. Kwa hiyo muwe huru kabisa, wale ambao mlikuwa mmeomba vyombo vyenu vya habari kuzungumza mawili matatu na spika, basi leo ni nafasi yenu. Kwa hiyo mkutano huu tumeufanya kwa muktadha huo kwamba maombi yalikuwa ni mengi na mimi kwa muda wangu ulivyobana nikaona sitaweza kuzungumza na kila chombo pale kinapohitaji. Kwa hiyo nikatenga muda huu kwa ajili yenu ili sasa yale yote mnayotaka kuyajua kuhusu spika leo mtayafahamu, lakini yale yote ambayo mngependa kuzungumza na spika basi leo mtapata fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo muktadha ni huo. Lakini pamoja na kueleza huo muktadha, madam tumekutana hapa pamoja, pengine niseme machache alafu nitafungua mjadala kwa sababu kama nilivyosema kwa sehemu kubwa mkutano huu umefanyika kwa maombi yenu ya kusema huyu anataka kuonana na mimi, chombo hiki kinataka kuniuliza haya na haya, basi leo ndio fursa hiyo imetolewa. Kila chombo cha habari kimealikwa hapa na vyombo vya habari vyote vilipewa taarifa. Yatakuwepo naamini machache ambayo yatatokea huko mbele sasa, ambayo likitokea jambo pengine chombo fulani kinataka habari fulani, hiyo ni swala lingine. Lakini yale ya jumla, yale ya mwanzo, kila chombo cha habari kitapata fursa iliyo sawa siku ya leo kutaka kufahamu ni jambo gani ambalo walitaka wangeuliza kama tungekutana hivi mmoja mmoja. Kwa hiyo leo hapa tutapata fursa ya kuulizana, kila mtu aulize kwa engo anayotaka yeye kwenda kuisemea kwenye chombo chake. Na leo muda huu nimewapa ninyi waandishi wa habari, lakini pia wahariri wa habari. Sasa kwa utaratibu ambao tutautumia ni huo, ila niseme machache kabla sijafungua fursa kwenu sasa ya kila mtu kuuliza kwa kadri ambavyo atatamani akasemee jambo fulani. Nilianza kwa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini niseme nanyi matarajio yangu mimi pamoja na taasisi nzima kwenu waandishi wa habari ambao ndio mnawafikishia Watanzania wote. Sisi tunatarajia ule uhusiano uliokuwepo mwanzo, kwa maana ya uhusiano kati ya vyombo vya habari na mhimili wa bunge, tunatarajia utaendelea, lakini nilete maombi mahususi kwamba tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu kazi zinazofanywa na bunge kama mhimili, lakini pia kazi zinazofanywa na wabunge kama wawakilishi wa wananchi, zote zinawategemea ninyi vyombo vya habari muwafikishie wananchi taarifa. Muwafikishie wananchi taarifa kwa maana ya kazi zinazofanywa na taasisi yao ya bunge, ambayo kama nilivyosema siku ile wakati nimeapishwa kwamba bunge ni daraja, na kwa kweli tunakusudia bunge hili kuwa daraja kati ya wananchi na serikali yao, lakini pia kati ya wananchi na kokote ambako wanataka taarifa zao zifike. Kwa nini? Kwa sababu bunge halipo kama hakuna wabunge, na wabunge ni wawakilishi wenu ninyi waandishi wa habari, lakini pia wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo wananchi ili wapate taarifa za wawakilishi wao wanafanya nini, tunawategemea sana waandishi wa habari, lakini pia taasisi yao ya bunge, mhimili wao wa bunge unafanya kazi gani kwa ajili yao, tunawategemea ninyi. Kwa hivyo jambo kubwa sana tunalotaka kuzungumza Katika haya mazungumzo ya mwanzo kabisa ni kwamba bunge kama daraja tunawatarajia waandishi wa habari watusaidie kila upande ujue hapa daraja linatumikaje. Daraja linatumikaje kuwaletea wananchi maendeleo, kwa maana ya serikali ndiyo inayofanya, lakini bunge tumepewa kazi ya kusimamia kuhakikisha serikali inafanya hayo maendeleo kwa wananchi, na yale ambayo wananchi wanayo tunaipelekea serikali. Ndio maana halisi ya kuita bunge ni daraja. Na yale ambayo sasa wananchi wanayo ili kuifikishia serikali yako mengi sana, waandishi wa habari, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Yako mengi ambayo huwa mnayafikisha wenyewe hata kabla wawakilishi hawajasema mambo hayo. Nyinyi mnapita kila mahali huko, mnagundua hili, mnagundua lile, mnafanya utafiti kwenye hili na lile, na sisi wakati mwingine, na mnasikia kabisa tunataja magazeti bungeni mtu akiwa anachangia. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zetu zinatambua vyombo vya habari, zinatambua magazeti, zinatambua redio. Mtu anakuja na taarifa hiyo kama ushahidi wa jambo analotaka kulisema. Kwa hiyo kazi yenu ni kubwa sana katika kuhakikisha daraja hili linafanya kazi ile ambayo imekusudiwa kikatiba. Kwa hivyo tunawatarajia sana ninyi katika hayo ya kuhakikisha bunge linafanya kazi yake kwa utaratibu ule ambao umewekwa kikatiba. Kwa hivyo niwaombe ushirikiano katika hili, ushirikiano na wabunge katika maeneo yao ya uwakilishi, lakini pia ushirikiano na bunge kama taasisi ambayo inaisimamia serikali, lakini pia inafanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo baada ya kuwaomba huo ushirikiano, niwape pia pengine katika kuomba huo ushirikiano ni pamoja na kuwaeleza utayari wa taasisi ya bunge kushirikiana nanyi, kwa sababu unaweza kusema tunaomba ushirikiano alafu mkao mnaona pengine kuna hili na lile, mnataka taarifa fulani pengine haipatikani. Sasa nasema hivyo kwa sababu bunge kama taasisi, pamoja na kuwaomba ushirikiano na kutarajia ushirikiano, tunatamani vyombo vya habari vinavyotoa taarifa kuhusu mhimili wa bunge vitoe taarifa zilizo sahihi. Sahihi kwa maana ipi? Ni pamoja na kupata taarifa kutoka kwenye mamlaka inayohusika, ili tusifike mahali ambapo sasa tunaanza kufutana, chombo hiki kimesema hivi, kimesema hivi. Nafahamu huwa mnafahamu mipaka yenu ambayo imewekwa kwa kanuni zinazoendesha, lakini pia sheria zile tulizozitunga sisi kama bunge. Kwa hiyo tunatamani yale mahusiano yetu, ule ushirikiano wetu uwe kwa namna ambayo ninyi mkiitafuta taarifa fulani basi muipate kwa namna ambayo ni halali. Ukiacha uhalali itakuwa sahihi, kwa sababu hatutamani yatokee mazingira yale ambayo taarifa imetolewa alafu inakuwa haina usahihi. Na hapa juzi, labda ni bahati mbaya,